Moja kati ya stori ambayo ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na hii stori ya Wakatoliki 100 kwenda ubalozi wa Vatican Tanzania. Sasa hili ni andiko la mchambuzi wa masuala ya siasa, uchumi, michezo na kijamii Alois Nyanda. Ameposti ile video ya hao Wakatoliki alafu ameandika, wenye akili isiwashtue, tuna kazi kusaidia wajinga wenzetu. Wahuni wanatumia mbinu ya kale inaitwa contrived manipulative propaganda. Contrived ni ujumbe au taarifa iliyobuniwa kwa makusudi. Contrived ili kuwashawishi au kuwadhibiti watu kifikra, manipulative, na wajinga ndio huwa wanakamatwa sana na ubunifu haramu wa namna hii. Na hii contrived manipulative propaganda huwa ina lengo la kusukuma maslahi fulani ya kisiasa, kijamii au binafsi. Hii ni propaganda ya kupikwa na yenye hila inayotumia uongo kupotosha ukweli au hisia za watu ili kuwafanya waamini au kuunga mkono jambo fulani bila kufikiri kwa kina. Tabia ya hii propaganda huchagua ukweli nusu tu, yani half trust. Yani hawawezi kusema hivi Kitima hataki utekaji au mauaji. Pia tabia yake huwa ni kutumia hofu au hasira za watu kuchochea. Sasa ebu nani aseme ana hasira na Askofu Juda Tadeus Ruwaichi au Father Kitima? Na propaganda hii hurudia ujumbe ule ule hadi uonekane wa kweli, na mara zote kundi la wajinga hutumiwa kutumika. Sasa ukishajua mfumo wa kabisa kwenye video hii utahitimisha kwa kusema nchi ina tatizo kubwa la elimu na ajira. Serikali isaidie haraka, maana hawa wanaodhaniwa ni Wakatoliki ukiwapa mkate tena jioni unawakuta wanaimba kwaya mbele ya Father Kitima. Hawa waumini wa mchongo wanapaswa kujua kanisa lina mfumo wake, na wote pitieni kitu kinaitwa ecclesiastical political system. Mwisho sugu husema waandamanaji, katoa neno ambalo sio zuri hapo Nyanda, lakini yeye ameandika hivyo leo kufuatia ile taarifa ya wale Wakatoliki. Ngoja nipitie baadhi ya comment. Moja kati ya wadau ameandika, bro, umenyoosha kila kitu, vijana wenzetu wanatumika vibaya sana, hii inasikitisha sana. Mtu mwingine ameandika Wakatoliki wanapokwenda wana utaratibu, unawatambua hata kwa mavazi, hasa kina mama, chukua hiyo kodi. Mtu mwingine ameandika the system is working, hakuna Wakatoliki hapo. Mtu mwingine ameandika kinachoshangaza ikitokea waumini mfano, okay sawa. Mtu mwingine ameandika hapa mtozi umetumia ubongo wako na elimu ipasavyo, kongole kubwa sana. Mtu mwingine ameandika watambue tu hiki kizazi Gen Z sio kile kizazi kilichoambiwa binadamu alitokana na nyani na kikaamini. Mtu mwingine ameandika wangevalisha vitenge vya watawa na mashati ya uwaka wangeupiga mwingi sana. Mtu mwingine ameandika facts, na hii mbegu inapandwa ina madhara kuliko kila kitu. Ehe, hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe ambao Alois Nyanda ameandika kufuatia hao Wakatoliki. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.